Ukiwa ni mwenye kukasirika ovyo ovyo, kwanza wajidhuru wewe mwenyewe afya yako. Yoyote anayekasirika ovyo ovyo lazima awe na maradhi ya moyo. Yoyote anayekasirika ovyo ovyo lazima awe na presha. Yoyote anayekasirika ovyo ovyo lazima awe na alsa. Ukiwa wewe ni mwenye kukasirika ovyo ovyo, magonjwa haya lazima uyapate, kwa sababu pale mtu anapokasirika, moyo unatembeza damu katika mwili kwa spidi ambayo kwamba si ya kawaida. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwamrisha mtu akikasirika atawadhe, anamwamrisha mtu akikasirika kama amesimama aketi, na kama ameketi alale, ili huu moyo urudi upampu damu katika mwili kwa kiwango cha kawaida kinachotakikana. Kwa hiyo Mtume anasema hasira ni kaa la moto linalowaka katika moyo wa mtu. Alafu mbele anasema hivi, nyinyi hamuoni mtu akikasirika ni namna gani macho yake yanakuwa mekundu na mishipa yake inazidi kufura kwa hasira alizokuwa nazo nyingi? Na ni kweli, ni vipi macho ya mtu anayekasirika atakuwa meupe? Lazima yawe mekundu. Lazima mtu huyo atishe, aonekane kana kwamba vuta bangi, walewa, kwa sababu asli ya hasira inaletwa na shetani, na shetani hapendezi.